Sasa Irene, unaweza ukanigaia sifa tano za mwanamke mzuri?
Sifa tano?
Ndio, za mwanamke mzuri.
Kwanza awe na akili. Mwanamke mzuri anatakiwa kuwa na akili, awe anajielewa, anatambua nini anafanya. Alafu cha pili
Usiogope.
Sifa tano mbona ni nyingi hivi jamani?
Basi turahisishe sifa tatu. Anza. Sifa ya kwanza.
Akili.
Elezea kidogo.
Yaani awe na akili, ajue nini anafanya. Alafu awe mwelewa, tuseme hivyo yani.
Ya pili hiyo. Ya tatu.
Awe ni mwanamke ambaye anaelewa. Alafu kitu cha tatu, awe yani awe anapenda kujitegemea. Yani tuseme kama kuwa na biashara yake, yani awe na hela zake mwenyewe, asimtegemee mtu.
Awe na hela zake mwenyewe, asimtegemee mtu. We ni mzuri. Sifa gani hapo kati ya hizo tatu ulizotaja unazo?
Zote.
Zote.
Eh.
Hongera, mi niko single kwa muda huu. Kwa hiyo sasa naweza nikabla tukamaliza hapa hii challenge yetu then nikakupa namba. Nitajie sifa tano za mwanamke mzuri.
Sifa tano za mwanamke mzuri. Sifa ya kwanza, awe na tabia nzuri, awe na upendo, awe na heshima, aweze kujistiri na aweze kupenda na kuwajali watu wanaomzunguka.
Kati ya hizo sifa tano ulizozitaja, ni sifa gani wewe unayo kati ya hizo sifa tano?
Mi ninazo zote.
Unazo zote?
Eh.
Na unajikubali wewe ni mwanamke mzuri?
Ndiyo, najikubali mimi ni mwanamke mzuri, hamna mbaya duniani.
Hamna mbaya duniani.
Eh.
Angalia kamera yako, wape neno moja wale ambao wanajiona ni wabaya alafu wanajipa sifa nzuri.
Duniani hamna mtu mbaya, mtu mbaya inamjia kutokana na tabia zake, lakini hamna mtu mbaya, kila mtu ni mzuri.